Ehe, roho zinauma, watu wanaanza kupiga kelele huko. Umeona? Hapa sasa ninaharibu matunda. Unaona? Na ni lazima unapokuwa unataka kufanya hii shughuli, hata fundi wa nguo huwa ni lazima haribu, akate kwanza kitambaa, si ndio? Ehe. Umeona sasa huu mti ulivyokaa, umekaa vizuri. Unakuja sasa hapa juu, tunasema ni kutengeneza nini? Mti. Hapa juu tunakata. Unaona? Umeona ninavyokata? Unaona? Umeona mti ulivyokaa sasa? Eh? Umekaa vizuri, umekaa vibaya? Umekaa vizuri. Basi unazunguka na uangalia mti wako. Eh? Kwamba wapi umekaa vibaya. Unauangalia, unakuta mti wako umekaa vizuri. Sasa hapa upepo unapopuliza, ujue kwamba haya majani si yalikuwa marefu hivi. Unapopuliza ulikuwa unatikisa na nini? Na mti. Kwa maana ulikuwa unatikisika hivi. Unaona? Ulikuwa unatikisika hivi. Sasa hapa hauwezi kutikisika kwa sababu hapa tutakuwa tunacheza tu majani, hata upepo ungekuja. Ndio kisa cha kutengeneza mti wako usiwe yaani hata matunda yako huko juu, basi huwezi matunda kufanya nini? Hawezi kuathirika. Kwa hiyo kutokana na mafunzo ambayo naendelea kuyatoa kwa wakulima wenzangu, sasa hivi naona baadhi ya wakulima toka nimeanza kufundisha sasa wanaanza kunufaika na elimu ambayo ninayoitoa. Unaona? Jambo la tatu, tunatengeneza mti wa parachichi ili uvunaji wake iwe rahisi, kwa sababu hatuna vifaa vya kuvunia nini? Matunda. Kama mtu utakuwa umeenda juu, tutashindwa kuvuna. Na tunda unapokuwa unalivuna halitakiwi lidondoke chini, inatakiwa lishikwe na mkono liwekwe kwenye tray moja kwa moja. Lakini hatutumii kuvuna kwa kutumia fimbo au nini. Jambo la nne ni kwamba tunatengeneza mti wa matunda ili uweze kutanuka, badala ya kwenda juu hewani, unatanuka kwenda pembeni ili uvunaji wake iwe rahisi na uweze kupata matunda yaliyo mengi. Unaona? Ndio maana tunatengeneza mti wa matunda ili kutengeneza ule mti wa matunda ili magonjwa usishambuliwe na magonjwa, kusishambuliwe na wadudu. Maana mti unapokuwa umeutengeneza hapa chini umeupuruni, kwa maana wadudu hawawezi kukaa. Unaona? Tuna wadudu aina ya panzi, kuna aina ya chawa, unaona? Kuna wadudu wa aina nyingi ambao wanashambulia miti ya maparachichi. Kwa mfano sasa hivi ukichukua tunda hili hapa, hili tunda tayari limeshaharibiwa. Unaliona? Limeshaharibiwa. Sasa ukiangalia huku upande huu ni mdudu ambaye amefanya nini? Ameharibu hili tunda. Hapa ni mdudu. Sasa ukija upande wa pili huku, kwa sababu ya upepo, upepo unapopuliza tunda linacheza. Kwa sababu linapigwa na upepo linacheza, limeharibika. Kwa hiyo hata mwenyewe kisura ukiliangalia haliko vizuri. Kwa maana hili tunda hata likikua litakuwa na mabaka mabaka, huwezi kufanya nini? Haliwezi kwenda sokoni. Na hata mwenyewe ukitaka kwamba soko la ndani la kula mwenyewe ndani ya nyumba yako, hili tunda huwezi kula. Moja limeonyesha sura sio nzuri. Unaona? Limeshaonyesha sura sio nzuri. Je, kama sura sio nzuri, je, na kilichomo ndani sio kizuri? Unajiuliza wewe sasa, maswali yako unayo wewe ya kujibu. Maana ndio maana tunatengeneza mti wa matunda sasa.
Nilivyoona mpaka sasa ina fursa kubwa sana, hasa kuongeza kipato kwa mkulima au mtu wa chini asiye mfanyakazi serikalini. Hasa nikilinganisha na mazao mengine, kwa kweli imekuwa ni tofauti. Mazao mengine hususan kama viazi na mahindi yamekuwa ni ya gharama kubwa, maandalizi ni makubwa.
lakini faida ni kidogo sana, kitu ambacho mtu amejikuta muda wote anapiga mark time tu. Lakini kwa kweli kwa parachichi kwa sehemu nimeona inawatoa watu sehemu moja kuelekea sehemu nyingine, na hasa kwenye upande wa familia, watu wamekuwa wameboresha familia zao vizuri kwa kupeleka shuleni na mambo mengine.
Agnes Mligo. Nimejifunza namna ya kupanda maparachichi kwa utaratibu kwa njia ya kutumia kamba, nisisogeze mwishoni mwa mpaka ili kuwanufaisha wenzangu. Vilevile nimejifunza namna ya kuweka uchimbaji wa mashimo na namna ya kuweka mbolea.
Na unafikiri sasa wakulima wengi wanakwama sehemu gani inafanya wasifanikiwe kutokana na kutokuzingatia hizi shughuli za upandaji?
Wanakwama kwa maana, kwa mfano waliotangulia wanakwama kwa maana walipanda bila utaratibu, ndio inawapelekea kwamba waikate miti ambayo inazaa matunda, wanaiacha ambayo haizai sana.
Umeelezwa kwamba kilimo hiki kina faida kiasi gani?
Kilimo hiki mimi nimeona kwangu kina faida kwa sababu nikijaribu kuangalia zao la viazi na linanigharimu kwenye huduma nyingi, na kwenye maparachichi kwa namna ya kukuzia ninaweza nikaweka mbolea ya aina nyingi kama hata matakataka haya, manyasi, mabua, naweza nikaweka kwenye mti pale ili kana kwamba mbolea iweze kuozeana pale, baadaye inakuwa mbolea na kisha napata matunda.
Faida za kuzingatia hatua za uandaaji wa shamba mpaka kupanda. Manake faida yako utakayokuja kupata wewe, utakuja kupata matunda mazuri sana baadaye. Hivyo utakuwa unapata matunda mazuri na yatakuwa yako bora, kwa hiyo utauza. Unauza kwa bei nzuri kwa sababu yote yanakuwa yako vizuri. Kwa sababu unakuwa umeshazingatia hatua toka mwanzo, kwa utakuwa upo na matunda bora kabisa.
Tumeona pale kuna swala la kuchagua miche, kwa sababu ukikosea miche basi matunda umekosea pia. Nyie mnafanyaje kupata miche bora?
Sisi mara nyingi tunatumia mkulima kiongozi anayetufundisha, ndio anayeenda kutuchagulia miche bora. Tunaenda kwake, basi anatuonyesha kwamba kuna mwatikaji fulani anawatika miche mizuri na ambayo iko bora.
Na pengine kutokuzingatia, sasa hivi kuna mifano ambayo umeishuhudia katika wakulima wenzako kwamba hawakuzingatia, lakini wamepata hasara kulingana na upandaji wa miche ambayo si bora.
Ndio, hiyo hasara nimeiona hata kwa mimi, kuna baadhi ya mashamba, lakini na kwa wenzangu pia.
Ilikuwaje?
Kuna miche mingine kwa kweli wakati imepandwa mavuno yake yanakuwa sio mazuri kwa sababu miche haikuwa bora. Alafu na mingine unashangaa wewe ulijua kwamba umenunua hasi, kumbe kwa sababu ya kutokuzingatia unakuta kumbe ni aina nyingine ya tunda. Unaanza kutoa matunda mengine pengine ambayo hayana masoko kabisa.
Ni hatua gani muhimu za kuzingatia ili upate mavuno bora?
Hatua muhimu za kuzingatia ili upate mavuno bora ni kwanza kabisa shamba lako unatakiwa uwe unalisafisha, yani kwa maana kupalilia, lakini pia unatakiwa unaongeza mbolea mwaka hadi mwaka, samadi yani, maanake samadi. Kwa hiyo pale na uzingatie kupruni miti yako, utapata matunda bora na mavuno zaidi.
Kwa majina naitwa Lumbwage Patrick Kaogo. Nimejiunga na kikundi hiki ili kuweza kufanya kupanda kwa pamoja, tuvune kwa pamoja, tuuze kwa pamoja ili tuje tunufaike baadaye.
Ni elimu gani ambayo umeipata ambayo imekukaa kichwani mpaka sasa hivi?
Elimu niliyoipata kwa ajili ya kupanda parachichi, nimeipata kwa ajili ya kuandaa kwanza shamba la kupanda parachichi. Nikisha baada ya kupanda, na elimu iliyofuata ya pili kwa ajili ya kuweka samadi.
Umeambiwa shamba inatakiwa ina miche mingapi na kwa hatua ngapi?
Hatua 10, miche wastani kwenye eka inatakiwa iwe hata 45 au 50.
Njombe kuna mazao mengi.
Geukia huku
Njombe kuna mazao mengi, hata aina pia za matunda ni nyingi. Matunda aina ya parachichi, zao aina ya parachichi zinakuvutia kwa nini?
Linanivutia kwa sababu ni zuri, halafu ni la biashara ambalo tutaweza kujiinua baadaye kwa sisi wanawake. Ndio maana tupo sisi kikundi hiki, tupo wengi wanawake ili tupande parachichi baadaye tuinuke.
Sawa.